Majina ya matunda kwa Kiswahili.
Meaning names of fruits in Swahili. Welcome to the third part of the Learn Swahili series. In this exciting series, we will learn the names of common fruits and how to use them in Swahili sentences.
Ndimu. Ndimu.
Say it slowly twice.
Ndi. Mu. Ndi. Mu.
Meaning lemon.
Let's learn to use this word in a sentence. In all, we will use the same Swahili phrase to start the sentence. We will use
Hii ni. Hii ni.
That means this is a.
Mama, hii ni ndimu.
Meaning mother, this is a lemon.
Baba, hii ni ndimu.
Meaning father, this is a lemon.
Dada, hii ni ndimu.
Meaning sister, this is a lemon.
Kaka, hii ni ndimu.
Meaning brother, this is a lemon.
Shangazi, hii ni ndimu.
Meaning auntie, this is a lemon.
Mjomba, hii ni ndimu.
Meaning uncle, this is a lemon.
Rafiki.
Hii ni ndimu.
Meaning friend, this is a lemon.
Mwalimu, hii ni ndimu.
Meaning teacher, this is a lemon. Let's learn Swahili every day. Sign up for our free classes today.